Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Baada ya skendo za Diamond Platnumz kumfukuza mmoja wa wafanyakazi ambao walikuwa wanafanya kazi ya masimulizi ya habari nyingi ambazo zilikuwa zinafanyika kwenye moja kati ya kampuni zake, nazungumzia ndani ya media yake, leo ameweza kutoa ujumbe kwa njia ya comment, ujumbe ambao umeweza kuleta picha juu ya kile ambacho kinaendelea ndani ya hiyo comment. E bwana, unaambiwa kwa wale ambao walikuwa ni wapenzi wa baadhi ya simulizi ambazo zilikuwa zinaendeshwa na Wasafi, basi ingelikuwa ni rahisi sana kuweza kutambua ni nini ambacho kinaendelea. Lakini kwa wale ambao hawajapata airtime ya kuweza kutambua ni kitu gani ambacho kinaendelea, moja kati ya waandaaji wa hizo story ama hizo habari za kusimulia ambazo zilikuwa zinafanyika kama sehemu ya kipindi ndani ya media yao, yeye alitumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram kuweza kuandika ujumbe ambao ndio ulioweza kuileta picha ya ugomvi ndani ya hiyo media. Kwa mjibu wa kile ambacho kimeandikwa na huyu mwandishi ambaye sasa hivi ndo mtangazaji, yeye aliweka picha ya jua kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram na kisha akaisindikiza kwa caption ambayo ilikuwa inasomeka kwa namna ifuatayo: mwisho wa dunia, siku ambayo jua litazimika kama mshumaa na lisiwake tena, hata mwezi utupao mwanga hafifu nao utapatwa na kutuacha kizani vile vile. Kiza kitatanda na moshi mzito utaifunika anga, mwanadamu atakosa pa kukimbilia. Je, ni nini kitakuwa na afadhali? Bahari itakayofanya balaa zaidi ya tsunami au milipuko ya volkano ya moto ambayo haitaacha hata mtu mmoja akiwa hai, au labda tetemeko la ardhi litakalofanya magorofa yaporomoke na kutusagasaga. Siku ya mwisho itakuwa nzito sana na ya kutisha sana sana. Huo ni ujumbe ambao ulikuwa umeandikwa kwenye akaunti mama zaidi ya Instagram ya mwandishi bora wa vitabu ambavyo ni vitabu vilivyobeba simulizi za kusisimua kwenye kampuni ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz. Kitendo cha yeye kuweza kuandika huu ujumbe kwenye hii account, unaambiwa Diamond Platnumz ametumia akaunti yake mama zaidi pia ile ya Instagram na kuja kuweza kuandika ujumbe kwa kile ambacho kilikuwa kimeandikwa. Diamond Platnumz aliandika ujumbe ambao unasomeka kwa namna ifuatayo: kuua tu, raundi hii unaua kweli kweli, ila tu mi kauli yangu ni ile ile, tunasubiria tu na wewe ukishasimulia storybook mbili tatu na kusifiwa uanze kutuvutia bangi, pombe na kuwavimbia wenzio, ama kutujia ofisini muda unaojisikia na maneno ya kashfa kuwa bila wewe hakuna the storybook, maana vijana bwana na wafahamu nyie. Kisha akawa ameishia hapo. Kitendo cha yeye kuweza kuandika hivyo, basi unaambiwa watu wengi waliweza kuja hapa na kucomment, na miongoni mwa watu ambao walipata airtime ya kuweza kucomment kwa kile ambacho Diamond Platnumz alikuwa amekiandika ni huyu ambaye ni mwandishi na msimuliaji wa sasa ambaye alikuja kamtagi akasema ati Diamond Platnumz, raundi hii kwa kweli itakuwa ya moto zaidi, sijui zitapishana vipi trending pale YouTube. Kinachonisukuma ni kuhakikisha hizi simulizi za kiuchunguzi na akili nyingi, simulizi za kuvutia na ufundi wa kuifundisha ambayo wengi hawawezi kuziandika. Mimi najitoa kuandika kwa mashabiki zangu wa hiki kitabu, ini mradi bado niko hai. Unaambiwa kitendo cha Diamond Platnumz kuweza kuandika hivi, basi watu wengine wameweza kuja hapa kucomment, akiwemo Joseph Nyangata ambaye alimtagi at Diamond Platnumz na kusema Kwa hiyo aliyekuwa anasimulia hapo mwanzo alianza kuvimba na kuja ofisini kwa muda utakao. Lakini jamani, alikuwa ni mtu hatari sana kwa usimuliaji. Nachokuomba Diamond Platnumz, msamehe tu, cause najua atakuwa kashajirekebisha. Haya maisha hujui kesho yako na wewe pia. Akamtagi Mtiga akamwambia, kwa nini uvimbe kazini? Tunaoamini ni sisi mashabiki kindakindaki wa hizo stori zako. Lakini pia kuna watu wengine ambao walikuja. Angelica Eugene akaja akasema, Joseph, oh gosh, isijekuwa alivimba kweli, maana sitamani hata iwe kweli, ila mbona huwa anaposti maswara hayo bado? Swali ni kwamba anaposti wapi? Kwa hiyo karibia kila mmoja ambaye alikuwa ni mfuatiliaji wa hii habari alikuwa anatamani sana kuendelea kumuona akiwa anaendelea kusimulia. Of course amekuwa ni kipenzi cha watu wengi kwa namna moja ama nyingine, japo sasa hivi ameondolewa tena. Watu wengi wanatamani kuendelea kuona akiendelea na simulizi zake. Miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakimfuatilia zaidi yupo Dickson pia, anakwambia ujumbe ni mzito, unatamani uache vyote unavyofanya upige magoti na kumrudia Mungu aweze kutusaidia vile vile. Yaani sometimes ni bora uajiriwe serikalini tu, kani kuna walevi balaa na kazi zinaenda. Mtu binafsi akiamka na gubu lake tu aone unapata sifa kuliko yeye, zengwe anafanya na unafukuzwa kazini. Lakini mtu mwingine anaitwa Malati 2100 anakwambia, Mtiga nilimpenda kwa sauti yake, kipindi kilivutia sana sana, lakini kwa huyu wa sasa hivi sisikilizi tena, sauti kama ya kuzimu. Lo, tunamsubiri Mtiga afungue pakwake na yeye aje na kipindi chake, theni tutakuwa naye vile vile. Watu wengi wanamlilia sana arudi kwenye masimulizi ya hadithi ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye kampuni ya Diamond Platnumz. Right now naona watu wengi wanahitaji sana sana sana. Kwa mfano nakwambia ile story ya Sharukani ulienda wapi dingi, yani haikunoga kabisa. Watu wanajaribu kuzungumzia namna ambavyo uandaaji wa kwake, simulizi za kwake za mwanzoni zilivyokuwa kuntu na bora zaidi. Right now hayupo kama ambavyo ilikuwa hapo mwanzoni. E bwana, kazi yangu ni kuendelea kuwasogezea kila habari ambayo itakuwa inaendelea kujitokeza hewani. Kazi yako ni kuhakikisha kwamba umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uendelee kujipatia updates nyingine nyingi tu ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza hewani zaidi. Mimi ni Has_billion na kazi yangu ni kuwasogezea kila updates masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. I'm out. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya updates nyingine nyingi tu like that way.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV Bill Has_billion, nitage HB Has_billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.